DW Habari za Afrika.
Johannesburg. Ndugu wa wafanyakazi 44 wa ujenzi waliokwama katika jengo lililoporomoka la mji wa George huko Afrika Kusini leo hii wameingia siku ya nne ya kusubiri kwa uchungu nusura ya jamaa zao, wakati mashine nzito zikifanya kazi kwenye eneo hilo katika juhudi za kuwatafuta manusura wote. Kwa mujibu wa taarifa ya manispaa ya George, kati ya watu 81 ambao walikuwa wakati jengo hilo la ghorofa tano likiporomoka Jumatatu, wanane wamethibitishwa kufa na 29 wamekutwa hai, 16 kati yao wakiwa katika hali mbaya. Utambulisho wa watu wanaohisiwa kuwa katika jengo hilo bado haujawekwa wazi, lakini orodha ya majina ilikuwa ikisambazwa kati ya kundi na makundi ya jamaa hao ambao wamekusanyika kwenye eneo la tukio tangu Jumatatu. Hakuna taarifa mpya kutoka katika kitengo cha uokozi katika eneo hilo na sababu za kuporomoka bado hazijawekwa wazi katika tukio hilo, ambapo Rais Cyril Ramaphosa ametaka uchunguzi ufanyike. Brussels. Umoja wa Ulaya umetoa taarifa ya kuhitimishwa mpango wake wa mafunzo ya kijeshi nchini Mali, hali inayoakisi kuzorota kwa mahusiano kati yake na uongozi wa kijeshi wa taifa hilo. Umesema umeamua kutoongeza muda kwa zingatio la kufanya mapitio ya kimkakati na mashauriano na serikali ya Mali, pia kwa zingatio la mageuzi ya hali ya kisiasa na kiusalama. Taarifa ya huduma za kidiplomasia za Ulaya imeeleza kuwa muda wa mamlaka ya programu ya mafunzo inafikia kikomo Mei 18 mwaka huu. Kwa miaka 11 programu hiyo ilihusisha mafunzo ya vikosi vya kijeshi vya Mali na mataifa wanachama wa kile kinachofahamika kama G5 Sahel katika kukabiliana na ugaidi. Ikumbukwe tu kwamba mwaka 2022 Umoja wa Ulaya ulisitisha mpango wake baada ya mamlaka ya kijeshi kusema inajiondoa katika juhudi ya pamoja ya mataifa ya Sahel, yaani G5 Sahel. Port Sudan. Shirika la kimataifa la utetezi wa haki za binadamu la Human Rights Watch limesema mfululizo wa mashambulizi ya vikosi vya wanamgambo vya Sudan katika eneo la magharibi la Darfur unaongeza uwezekano wa mauaji ya halaiki dhidi ya jamii za watu zisizo za Kiarabu. Vikosi vya wanamgambo vya RSF pamoja na washirika wao kwa sehemu kubwa wanashutumiwa kwa mauaji ya kikabila, uhalifu dhidi ya ubinadamu, uhalifu wa kivita katika vita vyao na jeshi la Sudan vilivyoanza Aprili mwaka 2023. Wanasheria wa haki za binadamu katika maeneo hayo wameelezea kufuatilia namna ambayo wapiganaji walilenga wanachama mashuhuri wa jumuiya Masalit, wakiwemo madaktari, watetezi wa haki za binadamu, viongozi wa eneo hilo na maafisa wa serikali. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, vita hivyo vimesababisha vifo vya maelfu, wakiwemo hadi watu 15,000 katika mji wa El Geneina wa Darfur Magharibi. Eneo hilo ndilo lengo la ripoti ya Human Rights Watch yenye kurasa 186 iliyojikita katika mauaji ya kikabila na uhalifu dhidi ya ubinadamu huko Darfur Magharibi. Na hatimaye Dakar. Ndege aina ya Boeing 737 iliyokuwa na abiria 85 iliteleza kutoka kwenye njia ya ndege katika uwanja wa ndege wa Dakar, mji mkuu wa Senegal, na kujeruhi watu 10. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa waziri wa usafirishaji pamoja na abiria waliokuwemo katika ndege hiyo ambao walionyesha ndege hiyo ikiwaka moto. Waziri wa uchukuzi El Malick Ndiaye alisema ndege hiyo ya shirika la ndege la Senegal inayoratibiwa na kampuni ya Transair ilikuwa ikielekea Bamako, Mali, jioni ya Jumatano ikiwa na abiria 79, marubani wawili na wafanyakazi wanne. Majeruhi wamekuwa wakitibiwa hospitalini huku wengine wakiwa wamepelekwa hotelini kupumzika. Hakuna maelezo mengine yaliyopatikana mara moja kuhusu mkasa huo. Na huo ndo mwisho habari za Afrika kutoka Bonn.